Yanayotakiwa kugeuzwa yaelekee nyumbani. Mimi narudi kwanza kwa mtumishi wa Mungu, mzee wetu pale, nataka nijue kitu kimoja. Mchungaji, Musa alikuwa Misri. Alizaliwa Misri, na baada ya kuwa amelelewa katika nyumba ya Farao, ilitokea siku Musa huyo huyo akawakuta Waebrania wawili wakipigana. Ikabidi Musa aingilie kati. Nataka nichukue neno moja ambalo umetufundisha sasa hivi, ukasema pale ambapo Mungu amekuruhusu kukanyaga, atakupa hiyo nchi, atapafanya kuwa nyumbani kwako. Sawa. Lakini sasa Musa alilelewa na mama yake, ndiye ambaye alikuwa anamnyonyesha. Inawezekana, kwa sababu Biblia haijasema, alikuwa anamhadisia, hapa sio kwenu, hapa sio kwenu. Musa akawa na kile kitu, na alivyoona wale Waebrania wakipigana, akaingilia kati, nyie mbona mnapigana? Huyu ni ndugu yako, acheni kupigana. Mmoja akashtuka, unataka kuniua kama ulivyomuua yule Misri? Musa alikimbia. Lakini pia hiyo hiyo Biblia inasema Mungu alivyomjia Musa akamwambia, nataka niwatoe watu wangu katika nchi ya utumwa. Na mzee Masa amesema hata kama itokee nini, chimbuko la historia yako huko ndiko nyumbani. Hebu jaribu kutusaidia hapa. Wao walikuwa Misri na walizaana sana kule. Pale walikuwa ugenini, au tuchukulie bado ni nyumbani tu, tukubaliane na hoja ya mzee Masa.
Asante sana. Ni kusema ya kwamba kwa ajili wana wa Israeli walikuwa wanaishi huko Misri, walikuwa wanateswa sana. Walikuwa wanateswa sana. Kuteswa kwao wakakumbuka nyumbani kwao. Wakati walikuwa wanateswa, maombi, kilio chao kikafikia Mungu. Hapo hapo Musa kazaliwa. Alizaliwa kwa ajili ya lengo ya kuwaokoa wana wa Israeli. Basi kwa hiyo hilo ndio maana alipewa nguvu na Mungu. Mungu akamtuma. Basi wakati alimtuma, wakati alienda kwa Farao kuelezea Farao jinsi Mungu alimtuma ili aokoe wana wa Israeli, Farao hakubali. Lakini kwa ajili ya Mungu alisema kwamba hao watu kilio chao nimekisikia. Ndio maana kwao.
Na ni lazima watoke waende kwao.
Kwa sababu gani? Kwa sababu walikuwa wanateswa. Kusema kwamba mahali tulipokanyaga atakuwa kwetu, tusifanye kitu kibaya hapo, kwa sababu ni kwetu. Kwa sababu nina swali moja. Je, nyumba unaishi hapa unaweza kuifanya trash?
Hapana?
Huwezi, kwa sababu ni nyumba yako, ni kwako. Lazima uisafishe vizuri. Lakini huwezi kusahau kuwaambia watoto, ndugu zangu, kama mnasoma, kama mnakuwa mapresident wala nini na nini, mjue mahali mumetokea. Wazazi wenu tokea wapi? Huko nchi fulani. Ndio maana nataka kumwambia yule kijana anaitwa Shabani, ni kusema ya kwamba huwezi kusahau nyumbani kwako.
Shabani Boss.
Huwezi. Kama wazazi wamekufa, lakini kuna familia unabidi uisogelee. Je, kwetu ni wapi? Kujenga, ujenge kwenu. Kwa sababu Mungu atakapokuja atawachukua wanawake, watoto wake, si ndio?
Ndio.
Atawapeleka mahali amewatengenezea kwao. Ndio maana Biblia inasema kwamba hii dunia si ya kwetu.
Ni wanani wana neno hilo? Ni nani anamwambia? Mungu anamwambia wewe mtoto wangu, hapa si kwako.
Si kwako.
Umesikia? Kwa hiyo Musa alikuja kwa lengo ya kuokoa wana wa Israeli kwa kuteswa sana. Na tena ukumbuke kwamba wakati walikuwa njiani wakiwa naona vitu haviende vizuri, walikuwa wanasema kwamba oh, tunakumbuka vile vitu tulikuwa tunakula pale, Musa hapa anataka kutumalizia nini na nini. Kwa ajili kichwa chao kilikuwa kinawaonyesha kwao ni wapi wale wanaishi. Sijui kama mnanielewa vizuri.
Ndio, sisi tumekupata vizuri. Na nafikiri wazee wamesimamia neno moja kwamba pale ambapo historia yako imeanzia, historia ya ukoo wako kama imeanzia wapi, usisahau. Niende na kitu kingine nimuulize kwanza Mzee Masa. Mzee Masa, umesema swala la uzalendo. Ningetaka kujua ili kwamba mimi nionekane mzalendo nifanye nini?
Sawa. Mzalendo ni mtu mwenyewe anatoa uhai wake kwa ili nchi yake. Mfano kama vile Mandela Afrika Kusini, mfano kama vile Lumumba Kongo, mbo hao wanaitwa wazalendo kwa maana anajitoa, nife mimi kwa ajili ya kitu fulani.
Ndio.
Sasa kuitwa mzalendo katika nchi ni lazima ufanye kitu ambapo ile jamii inayokuzunguka iwe na manufaa. Mfano, unaweza ukajenga shule, unaweza kuweka hospitali. Hiyo inaonyesha wewe kuwa mzalendo. Kwa nini? Kwa sababu ile masomo ambayo unajenga wewe, haujengea familia yako wewe peke yako, unajengea jamii yote ya ile nchi. Mtu anaweza akasoma mula atakuwa kiongozi. Mtu anaweza kuumwa kupata ugonjwa atatibiwa katika hospitali. Lakini uzalendo, kwa sababu mimi Masa niko mzalendo, niende nyumbani nikajenga nyumba, asimi naonyesha mimi ni mzalendo. Hapana. Nyumba ni ya kwangu mimi binafsi na watoto wangu tu. Lakini shule ni tofauti na nyumba, hospitali ni tofauti na nyumba. Mzalendo anaonyesha kitu cha wanajamii wote, waonyeshe kwamba ule ni mzalendo kufuatana matendo yako na mwenendo wako.
Asante sana. Mzee Masa anasema kufanya kitu kwa ajili ya jamii ni moja ya alama za uzalendo. Ni vizuri sana. Nafikiri hiyo imeeleweka. Na kwa dakika mbili tu tumsikie kwanza ndugu Barzaki anasema nyumbani ni nyumbani, alafu tutarudi. Ndugu mtazamaji, utakwenda kutuandikia ujumbe wako kupitia kile ambacho nakwenda kukitazama, kwamba tuko na wazee hapa wanajaribu kueleza nyumbani ni nyumbani, na hivyo kupitia dakika hizi mbili tatu tunakunywa maji alafu tunarudi tuendelee kuzungumza kuhusiana na nyumbani ni nyumbani. Lakini pia usiache kutuandikia, unao nafasi ya kutuandikia ili kwamba tujue maoni yako ni yapi na ungetaka tufanye nini. Tumsikie ndugu Barzak kidogo kwa nyumbani ni nyumbani, alafu tutaendelea. Nyumbani ni nyumbani na msahau kwao ni mtumwa. Hakuna fahari katika nchi ya kigeni, hata uwe bilionea, jua kwamba hauna fahari yoyote.
Tunaposema nyumbani, twapata picha gani? Nataka niwakumbushe wana wa Israeli walipopata mateso kule Misri, walimlilia Mungu pamoja na Musa. Walitamani warudi nyumbani kwenye makao yao. Oh. Waswahili husema mkataa kwao ni mtumwa, mchezea kwa utunzwa. Maneno ya wahenga. Turudi nyumbani, oh, tulikotoka. Historia. Oh.
Nyumbani, nyumbani, udongo wangu wa asili. Udongo wangu wa asili. Nyumbani, mwanzo wa historia yangu. Nyumbani, nyumbani, historia ya ukoo wangu. Wekeza nyumbani, nyumbani, wekeza nyumbani, wekeza, wekeza, wekeza.
Avec tout le respect, je salue son excellence, l'ingénieur de son Jizams, Baba Epi na kati ya rali, le pacificateur Masalonda. Jenga nyumbani, wekeza nyumbani, maana ndipo ilipo fahari yako.
Enyi Wagalatia, ni nani aliyewaloga hata mwasahau ni wapi mlipotoka? Walitundika vinubi vyao wasiweze kuimba nyimbo za Sayuni, maana walikumbuka Sayuni. Hawakuona raha yoyote katika nchi ya kigeni, maana walikumbuka kwao Mungu akawaona. Hawakuona raha yoyote katika nchi ya kigeni, maana walikumbuka kwao Mungu akawaona. Nasi tukilia mbele za Mungu Baba ataiponya nchi yetu.
Turudi nyumbani, nyumbani, maana ndiko tulikotoka. Tulikotoka. Ndiyo chimbuko la historia yangu. Nyumbani ni nyumbani, halisi yangu ya
Jenga nyumbani.
Enea katika nchi za kigeni dunia nzima. Tungetaka Afrika ndiyo nyumbani, Afrika iendelee. Unapewa nafasi kama kiongozi wa Umoja wa Afrika na unaambiwa utaje vitu viwili tu au vitatu ambavyo ungetaka usaidiwe ili uanze navyo kwa maendeleo ya Mwafrika, maana ndio bara pekee ambalo limebaki nyuma sana. Kama kiongozi wa Afrika, tunakupa nafasi ya kutaja vitu viwili au vitatu vya kuamsha maendeleo barani Afrika. Ungeanza na nini?
Mbo, asante sana kwa kuwa kama niko kiongozi katika nchi ya Afrika. Kitu cha kwanza ambacho mimi naweza kuanza nacho kwanza ni lugha. Tuongee lugha moja.
Unaua lugha nyingi.
Zote zile tuongee lugha moja ya Afrika, kwa sababu Afrika haina lugha. Utakuwa kuta ukienda Cote d'Ivoire hawajua kuongea Kiswahili.
Ndio.
Wanaongea lugha za kigeni. Mbo ukikuya ingia Burundi banaongea Kirundi.
Ndio.
Mbo ukienda Rwanda banaongea Kinyarwanda.
Ndio.
Lugha zao. Ukienda Tanzania wanaongea Kiswahili. Mbo ukienda Kongo hawana lugha yoyote. Wakongomani hawana lugha ya kitaifa. Kwa sababu ukiona mfano watu wa Equateur hawajua kuongea Kiswahili, wanaongea Lingala.
Wanaongea Lingala.
Mbo ukirudi huku kwetu zone ya Region Sud Kivu tunaongea Kiswahili. Maana hakuna lugha ambayo inapatanisha watu. Na hiyo kwanza ni kitu kimoja kenye kinaleta shida.
Kwa hiyo umesimama, samahani kidogo, umesimama pale kwenye neno la Mungu kwamba Mungu akashuka akavuruga lugha pale kwenye mnara wa Babeli, watu wakakorogana. Kwa hiyo naamini kwamba moja ya vitu vinavyoturudisha nyuma Afrika ni kutokuwa na lugha moja.
Hii ni kweli. Kwa sababu wakati wanajenga ule mnara wa Babeli, walipokuwa na lugha moja walikuwa wanafikisha. Walikuwa wanasikilizana kabisa, leta kitu fulani na wanajenga. Lakini wakati Mungu alipoona kwamba hao watu wanakuwa na akili gani, wanaona mimi Mungu sipo. Mungu alione kenye inaweza kuleta chuki na mvurugano kwao ni lugha.
Akaondoa zile lugha, kila mtu kusema lugha yao. Pale mnara wa Babeli ulifanyika nini? Ulivunjika.
Ndio.
Na hicho kama Afrika hawajakuwa na lugha moja, hakuna chochote ambacho kinaweza kikaendelea, kwa sababu kenye kinachopatanisha watu ni lugha. Na hata hapa kwenye tuko hapa hivi, kama tuko hapa sisi wote hapa tunasikiliza kwa sababu tunaongea lugha moja. Inawezekana kila mtu aongee lugha yake hapa, itakuwa lugha gongana, tutasikilizana. Hiyo njoo cha kwanza ambacho mimi naweza nikafanya kama mimi kiongozi Afrika.
Haya, nenda na kitu cha pili.
Mbo kitu cha pili ambacho mimi naweza nikafanya sasa ni kufanya uwekezaji. Uwekezaji wa vitu kama vile naweza nikafanya kwanza kuelimisha watu tu na upendo. Kwa sababu tukishakuwa na upendo hapa, ninaweza nikaweka makampuni, viwanda fulani fulani, tutavifanya na vitaleta matunda ya maendeleo katika nchi. Kwa sababu ya nini? Tumeshakuwa na lugha moja na tumeshakuwa na upendo.
Sawa, hebu kwanza nikusimamishe kidogo. Umesema kuelimisha watu kupendana. Hapa si kama unaingia kwenye imani, unatengeneza makanisa, unatumia mbinu gani ili kwamba mpaka watu wafikie kupendana? Maana ili nimpende mtu mwingine aje anishawishi mimi kumpenda na kumjali, nataka ufafanue zile mbinu. Utatumia mbinu ipi
Mbo katika mbinu kubwa inayoleta upendo ni kanisa. Kwa sababu wakati watu wanapokuwa katika kanisa moja, wanakusanyika mahali pamoja, au watu wanakuwa na upendo. Na hata chuki ingie pale, najua mchungaji ataongoza vizuri, hata chuki inaingia pale, kunakuwa haitakuwa na nguvu, kwa sababu wachungaji huko pale watasema tuombe msamaha.
kama itakuwa na nguvu hivi?
Mungu anasema kama mwenzako anakukosea, ni lazima tufanye nini?
Tuombe msamaha.
Pataungana msamaha pale, na itakuwa suluhisho nzuri sana.
Okay, twende na kitu cha tatu.
Mbo, kitu cha tatu nimeshasema, cha pili nimeshasema upendo, cha kwanza nimesema lugha moja.
Ndio.
Hapa sasa ndio naweka miradi. Kwa sababu tumeshakuwa na kanisa, watu wanaingia kwenye makanisa, ninaweka miradi ila watu waona pato. Asitumaini kusema aseme ninakosa kazi, hapana, naweka miradi. Na ninaweza kuweka mamashini za kulima, mbo ninaweza kufuga mifugo kama vile ng'ombe, kama vile kuku. Hii inaweza ikatusaidia.
Ndio.
Na miradi hata na kujenga mashule ili watoto wawe na elimu. Kwa sababu kama mtoto anasoma atajua kila ambacho hakukuwa anaelewa. Kupitia shule ataelewa. Hii ndio mambo naweza nikafanya kwa kifupi kama vile vitu vitatu.
Asante sana. Huyu ni mzee wetu. Hizi ndio ramani ambazo tunaishi nazo hapa Marekani. Fikiri mmemsikia. Kitu cha kwanza amesema lugha. Lugha, lakini sasa hapo hapo kwenye lugha nataka niende kwanza kwa mchungaji. Nagusa kipengele cha pili ambacho mzee Massa amegusia. Amesema kwamba lazima imani ziwepo, dini iwepo pale, watu wafundishwe dini. Na tunaamini Afrika tuna madhehebu mengi, tuna madhehebu mengi sana. Hivi yale madhehebu yanaweza yakawa yanachangia sisi wa Afrika kutokuendelea, mchungaji? Maana ni mengi sana, wote tunaamini Kristo, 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 Kristo. Je, wingi wa yale madhehebu yanaweza kutufanya sisi kutokuendelea au kutokuendelea ni mambo mengine tofauti? Hebu tusaidie hapa pamoja na mtazamaji wetu.
Asante sana. Nashukuru sana kwa swala lako. Ngoja nirudi kidogo kwa lugha. Mzee Massa alivyosema ni kweli. Tukiwa na lugha moja inakuwa vizuri, lakini haiwezekani kwa sababu nchi ni tofauti.
Ndio.
Hizo lugha haziwezekani kwa sababu kuna Congo Brazzaville, kuna Congo Kinshasa, kuna Rwanda, kuna Burundi,
Kuna Gabon, kuna wengine, kuna wengine.
mahali popote. Kwa hiyo Mungu aligawa hivyo ili heshima yake ionekane kwa watu wote.
Asante sana. Sawa kabisa.
Basi kwa hiyo lugha tunaweza kusema ya kwamba wakati watu walijenga mnara wa Babeli walikuwa na lengo moja, kumuona Mungu. Lakini kipindi cha kumuona Mungu na kuishi pale Mungu anaishi kilikuwa bado hakijafika.
Ndio maana alichanganya akili za watu.
Ndio, sijakukata kauli mchungaji.
Ndio.
Ningetaka wazee mjaribu kutushawishi sisi vijana.
Asante sana Mungu.
Tutabaki na swali moja kwamba mbona Marekani ina majimbo kama 50 na wote wanaongea lugha moja? Afrika tuna nchi kama 54 na tuna lugha nyingi. Imekuwaje kule sisi tunafeli, wao wanaweza? Hapa unaona shida iko wapi mpaka wao waweze, sisi tushindwe?
Ni kusema kwamba kuna vitu Mungu wakati aliumba mtu, kuna vita na kuweka humo ndani kama zawadi.
Anakupa kama zawadi.
Ni kusema kwamba hapa ukiangalia mtu huwezi kujua ana chuki kwako, huwezi kujua ana chuki kwako, lakini kwetu Afrika anakuonyesha hadharani. Hapo hapo anakuonyesha hadharani ya kwamba anakuchukia, lakini hapa haiwezekani hicho kitu hapa. Ndio maana ukifika sokoni unakuwa kwenye mstari, kama ni mkubwa kama ni mdogo, umeanza ni umeanza tu. Lakini kwetu wanakuweka pembeni. Kwa ajili najua Masa njoo hapa. Hapa sijui kama mnasikia vizuri.
Tunakupata vizuri kabisa.
Asante sana, nashukuru. Kwa hiyo hicho kitu cha kuwa na lugha moja hapa ni Mungu aliwapa hiyo lugha tu, kwa sababu ni kama neema na kupendelewa na Mungu.
Ni kama neema wamependelewa na Mungu tu hivi.
Lakini na kitu kizidi kujua lugha mbili tatu wewe mwenyewe inasaidia, kwa sababu Mungu alichanganya lugha. Kwa hiyo ukijua Lingala na Kifaransa na Kiingereza na Kiswahili, ukifika kwa wale wanaongea Kiingereza unatwanga tu. Ukifika kwenye wale wanaongea Lingala unaenda tu. Mungu kuna vitu anapeana, anakupa. Hapa anaenda nani hospital, wanakuuliza unaongea lugha gani? Naongea Kiswahili. Oh, ngoja tumtafute yule anaongea Kiswahili. Si ndio?
Ndio.
Wangejua hizo lugha zote, hawana na shida. Kwa hiyo kujua lugha moja na inakuja kuwa na shida. Kwa hiyo kwa ajili ya Mungu ametenda, tuache hivyo hivyo, lakini hatuwezi kuwa na lugha moja na Mungu ameisha kumimina lugha nyingi.
Asante.
Alafu kuna kitu ilikuwa nauliza.
Hebu endelea kwanza, endelea kwanza. Tunakusikia. Kuna mtu huku ana kiswali hapa amekiuliza, ameuliza kwa Mzee Masa. Sijui kama Mzee Masa ungechukua kwanza mic ujibu swali hili. Unasema kwamba utaleta kitu cha kwanza lugha moja. Sasa yeye anataka kujua kwa upande wako kama Mwafrika, lugha zilizotawala sana Afrika ni lugha za kigeni. Ametaja hapa Kifaransa, amesema Kiingereza kwa nafasi ya pili, lakini pia kuna lugha ya Kiportuge, Kireno, kipo Mozambique, kipo Angola, lakini pia Kispanish kimechukua nchi moja tu ya Guinea, lakini Kiingereza na Kifaransa vimechukua nafasi kubwa. Kwa hiyo kama ulivyosema, ni lugha gani ambayo unafikiria?
Kwanza nashukuru sana kwa swali lako, lakini nitarudi nyuma kidogo kwanza. Ile swali ulituambia kwamba kwa nini Amerika inaongea lugha moja. Hapa kwanza nitafafanua kidogo. Na kwa nini Afrika inashindwa kuongea lugha moja? Kama Afrika inashindwa kuongea lugha moja, ni ugandamizaji wa wazungu, utawala. Mtu akishatawala mtu anakuwa anagandamiza watu. Na njoo wenyewe walituletea zile lugha kutoka huku kwao kupandikiza Afrika. Hapo unanipata vizuri?
Ndio, nimekupata.
Na kama mtu amesha kuweka hiyo njoo lugha ambayo mtakuwa mnaongea anakugandamiza wewe, hautakuwa na ule na hautakuwa na zile nguvu za kusema hii lugha naweza nikaikataa.
Hapo hapo Mzee Masa, sijakata kauli yako. Tanzania walikuwa chini ya utawala wa mara ya kwanza alikuwa Mjerumani.
Sawa.
Watanzania waongeagi Kijerumani. Akaingia mara ya pili Muingereza. Watanzania waongei Kiingereza, wanaongea Kiswahili. Sasa fasiri, hebu tupatie mwangaza. Kongo imekuwaje?
Sawa. Hapa Tanzania ni nchi ya kipekee, ilichukua lugha ya Afrika. Ilikataa kukamata lugha za watu wenyewe na wakolonize.
Kwa hiyo nataka kusema kule Kongo ni udhaifu wa Wakongomani au nini?
Ni udhaifu wa utawala.
Utawala wa wale waliotutawala au wa Wakongomani wenyewe?
Kwanza ni udhaifu wa wale ambao walitutawala na udhaifu wa wale wakongomani wenyewe, kwa sababu walikubali kugandamizwa. Wangekubali kugandamizwa, wangekataa zile lugha. Kwa sababu ukiangalia Kongo kama vile unavyosema hapa mtangazaji, kuna Kifaransa, kuna Kiingereza, kuna Kiluba na Mangala. Ndio lugha ina ambazo zinastahili mkongomani kuongea. Sasa wewe hapa haujui kuongea Kiluba. Unaona hapa? Ukienda kule watu wa Mangala hawajui kuongea Kiswahili. Sasa hiyo maana yake ni wale viongozi walishindwa kuweka watu pamoja ili waongee lugha moja. Sijui kama hapo umenipata.
Nafikiri nimekupata, lakini bado nina swali hapo hapo kwamba ni uzembe wa viongozi wetu. Tuseme mpaka leo hii tunaiongea, bado hakuna uwezekano wa sisi kuweka lugha zetu.
Uwezekano haupo kwa sababu tungali tunatawaliwa na wazungu. Kwa sababu ukichunguza wa viongozi wa Afrika wengi wanategemea msaada kutoka nchi za kigeni.
Achana kwanza na msaada, nasema kwanza lugha tu, kwanza lugha. Hatuna uwezo wa kubana lugha zetu.
Hatujakuwa na uwezo.
Na wale naenda Rwanda wanaongea Kinyarwanda,
Sawa.
Burundi wanaongea Kirundi. Big up sana, yani pamoja sana, mimi naunga mkono sana Rwanda, Burundi, Tanzania kwa lugha pamoja sana. Ukienda kule Israel wana lugha yao ya asili ni Kiebrania, na hata historia zingine zinasema kwamba Biblia imeandikwa kwa Kiebrania ndo wakaitafsiria katika lugha zingine.
Sawa, hapa nakupata vizuri. Mbo ukienda katika nchi ya Rwanda, na mbele niseme ya kwamba wanaongea Kinyarwanda.
Ndio.
Ukienda Burundi wanaongea Kirundi. Sasa hao ni watu wenyewe walijaliwa na uongozi wao, wale viongozi wenyewe walikuwa mbele wale. Waliona ya kwamba ni lazima tuongee lugha moja kwa taifa la Burundi na Rwanda. Na hapa hilo kabila la Warundi na Wanyarwanda sio watu wengi sana. Utakuta katika nchi ya Burundi mna kabila mbili. Mna Watusi na Wahutu. Unaona?
Ndio.
Na watu. Ukienda Rwanda nako hivyo hivyo. Sasa ukikuwa kuangalia Kongo sasa mna kabila 445.
Lakini hapo hapo mzee Masa, Tanzania mbona wapo 400 na wanazungumza lugha moja?
Sawa. Tanzania wapo 400 na wanaongea lugha moja.
Ndio.
Hawajaongea lugha moja. Ukienda mkoa wa Kigoma wanaongea Kia.
Ndio.
Mbo ukienda huko Arusha,
Namaanisha lugha ya kitaifa, ya kitaifa.
lugha ya kitaifa wanaongea kimoja kwa sababu wale watawala walikosa kukubaliana na ugandamizaji ambao wazungu waliwagandamiza kusema lazima kwa sababu nyinyi wa Tanzania mtaongea Kiingereza. Walikataa hicho. Kiingereza kinaongezewa Tanzania lakini sio kwa asilimia. Unaona? Wanatupa kabisa, wanasema ni lazima tuongee lugha moja ambayo kila mtu anapoongea kila mtu anasikiliza mwenzake. Manake kwa kufuatana tena mchungaji amesema hapa ni kama vile ni Mungu mwenyewe amewaunganisha hao watu wa lugha moja ili wao wanasikilizana.
Mimi nafikiri bado sijashawishika sana, lakini bado nitakuuliza swali moja la mwisho kabla sijahamia kwa ndugu Barzake kule. Niseme hivi, tuna shuhuda za nchi za wazungu, kuna hii vurugani ya lugha. Ufaransa wanaongea Kifaransa, ukienda Ubelgiji wanaongea Kifaransa, ukienda Ujerumani wanaongea Kijerumani. Hivi kwa nini Afrika tu ndo kuna ile vurugu ya lugha? Ukienda hiyo Kivu ya Kusini ambako tumetoka, Wabembe wanaongea Kibembe, si ndio?
Ndio.
Wafulero wanaongea Kifulero. Ukiwatia kwenye meza moja hakuna maelewano, maana ni lugha mbili, si ndio?
Ndio.
Kwa nini kwa wazungu wao hatujaletewa Kibembe, Kifulero hatujaletewa, ni lugha yetu ya asili, sawa?
Sawa.
Okay, kwa nini kwa wazungu wao wanabaki na lugha moja tu nchi nzima, na sisi hata kama kuna zile koo zetu zile za chini chini kule, yale makabila yetu ya chini chini, kwa nini tuna mtangukano wa lugha? Ukienda Burundi wao wote ni lugha moja. Rwanda ni hivyo hivyo, Watanzania ni hivyo hivyo. Wao wakitoka, ukiona Muha ametoka sehemu Labda awe kwake au ameenda kijiweni, na akifika kijiweni akiona sura mpya imeingia pale anageuza lugha ili kwamba wote wachangie mada. Kwa nini tu Kongo? Kwa nini? Hebu jaribu kuweka wazi hapa. Kwa nini Kongo tu?
Mbo hapa mimi naweka wazi na kuambia kwanza, cha kwanza ni utawala.